Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans umemtangaza rasmi Cedric Kaze kuwa kocha mkuu wa kikosi cha wanajangwani hao Dar es Salaam Young Africans. Kocha huyo raia wa Burundi ameingia mkataba wa kukifundisha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa miaka 2. Kaze amebeba matumaini makubwa kwa wanayanga kuwa timu yao itaonyesha soka safi na ushindi. Baada ya kutambulishwa mbele ya vyombo vya habari, Cedric Kaze alisema,
Kitu cha kwanza nilikuwa nataka nishukuru wa support yenye nimepata kutoka kwa bodi ya timu, kutoka kwa wadhamini, kutoka kwa wafans. Hamwezi aminia watu wenye wanapenda Young Africans. Nimepata message mingi sana kutoka ulimwengu wa dunia, watu wako Amerika, watu wako Europe, watu wako mahali mengi. Kitu chenye kimenileta hapa ni kutumika na timu ya Young Africans. Young Africans ina historia kubwa sana, ina historia kubwa East Africa na Afrika yote. Kitu chenye tunataka kufanya, tunataka kurudisha greatness ya Young Africans. Kwenye tumeona structure ya kwao tangu nimefika, nimekuwa happily surprised na organization iko around ya team, organization ya viongozi hivi na look forward kuanza majukumu yangu. Nasema kama maneno mengi sio njo yenye yatatumika uwanjani. Acha tungoje tufike uwanjani, tutumike sana juu kuna watu wengi wanatamani kuona chenye tutaweza. Na kitu kingine tumesema vitu vyote, lakini kitu cha kwanza mimi natia mbele wachezaji. Wachezaji ndio watafanya kazi. Nataka na mimi niwatie condition nzuri za kufanya kazi, juu wao ndio watatupatia matokeo, wao ndio watapatia furaha wanayanga. Asante sana.
Basi tunamtakia kila laheri Cedric Kaze katika kibarua chake hicho kipya katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.